Herman Kamariki with Face the Facts. Now, following what was described as a highly successful tours in Trans Nzoia and Bungoma counties, the Linda Mwananchi movement on Friday took its campaign to Busia County, with Nairobi Senator Edwin Sifuna leading the delegation through Bumala, Butula and Nambale. The leaders continued promoting what they called the one-term message while launching strong criticism against President William Ruto's administration. As Bramwell Bwire now reports from Busia, the leaders also strongly criticized the registrar of political parties, accusing the office of orchestrating a scheme to frustrate the registration of their Linda Mwananchi party.
The political momentum witnessed in Trans Nzoia and Bungoma shifted to Busia County, where hundreds of residents turned out to welcome leaders of Linda Mwananchi movement led by Nairobi Senator Edwin Sifuna. The convoy toward Bumala, Butula and Nambale, with the leaders reiterating their message of political change and urging residents to continue supporting the movement.
Wengine wanafikiria ati tunamchukia Mheshimiwa William Ruto. We have nothing personal against William Ruto, lakini kazi imemshinda. Kazi imemshinda. Alipatiwa nafasi kuwa rais mwaka 2022. Miaka 2 baadaye nchi hii ilikuwa inachomeka.
In their speeches, the leaders criticized President William Ruto's government, claiming it has failed to fulfill the promises it made to Kenyans since taking office. They argued that citizens continue to struggle with the high cost of living despite pledges to improve the economy.
Mheshimiwa Ruto, kitu ulituahidi ni kwamba hakuna mtu ambaye atalipishwa akienda hospitali. You have failed, Mr. President. Usituambie uko na akili, hakuna akili uko nayo. Si vijana wa Gen Z walikuja mpaka bunge. Sasa mtu ambaye alishindwa kuendesha Kenya kwa miaka 2 anatuambia yeye ndiye atakaa chini atuchoree maisha yetu mpaka 2060. Inawezekana bro? Inawezekana. Inawezekana. Miaka 5 ilikushinda, unataka tukupee 30. Wewe Mheshimiwa Ruto, maliza uende. Ruto, wewe ulikuja hapa Nambale, ukaenda hapa na Sewa, ukasema utajenga kitu kubwa inaitwa kwa kizungu County Aggregated Industrial Park. Amejenga. Ruto, wacha uongo. Ruto, wacha uongo.
Hakuna kitu yoyote Ruto amefanya hapa Western. Ukienda Central ameweka maendeleo. Ukikuja ndugu zetu hapa Nyanza ameweka maendeleo. Hapa kwetu kazi yake ni kununua wabunge wetu na shilingi 50,000 na shilingi 100,000.
The leaders also expressed dissatisfaction with what they describe as deliberate delay in registering their new political party, Linda Mwananchi. They allege that there are political efforts aimed at preventing the party from being officially registered.
Ati sasa anacheza mchezo na ile jina yetu ya Linda Mwananchi, na mimi ndo niliweka hiyo jina, alafu baadaye, baada ya one week, hiyo barua yangu walitoa tu jina yangu wakaweka date ya 2024, alafu wapatia wakora ati hao ndio wamechukua jina. Tunakuambia wewe registrar, ambao wewe unatoka kwa jamii moja na Ruto, kwamba usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, kuanzia Jumatatu sisi tunaandaa mikutano ya wananchi hapo kwa ofisi yako.
The tour is expected to continue on Saturday, with Sifuna and the delegation scheduled to head to Kakamega County. Bramwell Bwire, KTN, Nambale, Busia.
Let's now take a look at what you will be reading.